Wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati mkoani Dodoma wametakiwa kutojihusisha na aina yoyote ya vitendo vya uhalifu na badala yake kuwa chanzo cha kutunza amani katika maeneo yao na mkoa wa Dodoma kiujumla kwa kukemea vitendo vyote vya uvunjifu wa amani. Wito huo umetolewa leo Mei 14, 2025 jijini Dodoma na Kamanda wa Polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi wakati wa kikao chake na serikali ya wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati wa mkoa wa Dodoma.
Kwa hiyo tumewaita, lengo kubwa ni kukuza, kuimarisha mahusiano baina ya jeshi la polisi na wanachuo kupitia serikali ya wanafunzi wa wanachuo. Tunataka tuwe na mahusiano mazuri, mahusiano mema katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu katika mkoa wetu wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma ni makao makuu ya nchi na nyinyi ni sehemu muhimu sana, nyinyi wasomi, lakini kwa wingi wenu ni sehemu muhimu sana katika mapambano dhidi ya uhalifu, katika kudumisha amani. Jeshi la polisi, kazi yetu kubwa au msingi au wajibu wetu mkubwa ni ulinzi wa raia na mali zao. Sambamba na hilo ni kudumisha amani na usalama. Kwa tunataka mkoa wa Dodoma kupitia nyinyi na wadau wengine tuwe mfano mzuri katika kudumisha amani katika mkoa wetu, lakini katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu. Tumekuja kuwaomba ushirikiano. Je, mpo tayari kutupa ushirikiano? Mpo tayari? Mbona naongea kwa wasiwasi? Mpo tayari kutupa ushirikiano? Sasa katika mazingira hayo mmekubali kuwa mpo tayari. Kwa maana sasa tunajua kwamba mkoa wa Dodoma mapambano dhidi ya uhalifu yataanza na mimi kamanda anayeongea, lakini na wewe na sisi sote. Kwa hiyo kukiwa hakuna amani, kukiwa kuna vurugu na uhalifu, kwa sababu mmesema mpo tayari, kwa hiyo wote lazima tufikirie kwamba je, nani hajatekeleza wajibu wake? Kwa sababu sasa mpo tayari, sio? Kwa lazima tutajiuliza kwamba haya yote yanayotokea, kama hakuna amani, kuna vurugu, kuna uhalifu, kwa sababu tumekubaliana na mmesema mpo tayari, sasa lazima tufanye tathmini kwamba tujilaumu au tujipongeze sisi sote, kwa sababu mmesema mpo tayari kushirikiana na jeshi la polisi. Tuko sahihi? Sasa katika mazingira gani niwatake au niwasii au nisisitize mambo kadhaa? Kwa sisi tumeongelea hali ya uhalifu, sio UDOM tu, lakini na vyuo vingine kuna hali ya uhalifu. Natambua nyinyi wanachuo mnaishi ndani ya chuo na wengine wanaishi ndani ya nje ya chuo, si ndio hivyo? Kwa hiyo hali ya uhalifu, ametoa mfano kwa UDOM, lakini hata mazingira ya vyuo vingine kuna hali ya namna hiyo, kuna mazingira ya namna hiyo, inatofautiana na kiwango cha hali ya uhalifu na usalama katika maeneo yenu. Mimi nisisitize mambo kadhaa. Ya kwanza, tusijihusishe na uhalifu wa aina yoyote: wizi, uvunjaji, matumizi ya dawa za kulevya, tusijihusishe. Lakini tuwe chanzo cha kulinda na kudumisha amani katika maeneo yetu ya vyuo, lakini nje ya vyuo, katika mkoa wetu wa Dodoma kwa ujumla wake. Ukijihusisha na uhalifu kwa namna moja au nyingine, ukawa sehemu ya uhalifu, aidha kwa kusaidia Au kwa kujihusisha moja kwa moja au kwa kushauri, na wewe ni mhalifu. Sasa tujue kwamba uhalifu haulipi. Tutambue kwamba serikali inawategemea sana nyinyi wasomi. Si nyinyi wasomi? Si ni wasomi? Kutumia uwezo, akili, ujuzi, utaalamu mlionao ili kuweza kufanya mabadiliko ya kuleta maendeleo katika nchi yetu, kuongeza ustawi katika nchi yetu. Tunawategemea. Sasa utakapojihusisha kwenye uhalifu au vurugu za aina yote zinazohatarisha amani ya mkoa wetu, kuna madhara yake. Kwanza, madhara ya moja kwa moja kwako wewe mwenyewe, unaweza kukuta umefungwa, kutumikia kifungo na kukatiza ndoto zako. Hayo ndio madhara ya kujihusisha na uhalifu. Uhalifu haulipi.
Kwa matukio kama ya mauaji kwenye vyuo, hasa chuo chetu, sisi kama serikali ya wanafunzi, hatua ya kwanza ambayo tunaweza kushughulikia jambo kama hili ni kushirikisha uongozi wa chuo akiwemo makamu mkuu wa chuo pamoja na viongozi wengine wa wanafunzi kama mwadili wa wanafunzi, ili kuweza kuchukua hatua zaidi kwa tukio kama lililotokea la UDOM. Lakini kwetu kama ikitokea hivyo, basi tunashughulikia kwa staili hiyo, kushirikisha utawala pamoja na uongozi wa wanafunzi akiwemo mwadili wa wanafunzi.
Sisi kama wadau na polisi kama wadau ambao wapo karibu na sisi, chuo cha mipango na serikali zingine za wanafunzi, vyuo ambavyo vipo Dodoma, ni kwamba baada ya kutengeneza mahusiano bora na jeshi la polisi, manufaa makubwa ambayo tumeyapata, tumeshuhudia uwepo wa amani na ule ukaribu zaidi wa jeshi la polisi. Hata tunaona sasa kwamba wanafunzi sasa hivi hawaogopi tena polisi, isipokuwa wanatii kulingana na sheria na taratibu ambazo zimewekwa. Tumeshuhudia hivi karibuni tulianzisha ligi ambayo jeshi la polisi walitudhamini baadhi ya vifaa na kamanda wa mkoa akawa ndo mgeni rasmi katika mashindano haya. Kiukweli tumeona mwitikio mkubwa wa jeshi la polisi, tumejenga mahusiano bora zaidi na jeshi la polisi na maaskari wengi sana katika mkoa wetu wa Dodoma.
Moja kati ya matukio ambayo yanatokea katika vyuo mbalimbali ni pamoja na wivu wa mapenzi. Kwa sisi kama wakina dada tunaathirika kwa namna tofauti tofauti. Kwanza, maendeleo yetu ya kwenye yaani katika elimu inakuwa inatuathiri kwa namna moja au nyingine. Tunaathirika kitaaluma, pia vile vile tunatakiwa sisi wasichana tuendelee kuelimishana zaidi, kwa sababu mapenzi yapo tu, lakini unatakiwa wewe msichana ujifahamu wewe ni nani na umefuata nini chuoni. From there ukishajijua wewe ni nani na umefuata nini chuoni, kwa hata mambo ya mapenzi hayatokusumbua sana.
Ni kweli kwa namna moja au nyingine matukio kama haya ambayo tumeweza kuyajadili leo yanatokea katika Chuo Kikuu cha Dodoma, haswa matukio kama ya wizi na matukio mengine. Lakini mbali na hapo ni kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia uongozi wake unafanya kila jitihada ya kuweza kuyakomesha hayo matukio yanayojitokeza katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Pia Kamanda Katabazi amewahimiza wanafunzi hao kudumisha amani, utulivu na usalama katika vyuo vyao na nje ya vyuo vyao pindi chote cha zoezi la uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mtazamaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, kulike, comment na share ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.